Viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliobaki uraiani kukamatwa na jeshi la polisi. Asante sana wewe ambaye umekwisha kusubscribe. Wewe ambaye ndo mara ya kwanza kututizama, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mseto Media ni channel kwa ajili ya kukupatia taarifa juu ya siasa, jamii, elimu, michezo na burudani. Kiongozi wa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwanadada Hilda Newton pamoja na Twaha Kiduku wametoa taarifa kwa umma juu ya kukamatwa kwa viongozi wakuu wa chama hicho waliobakia uraiani. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, lakini pia Instagram, Hilda Newton ameposti na kuandika: taarifa kwa umma. Kuna maombi madogo ya kesi ambayo Saidi Issa Mohamed na wenzake wamefungua kwa hati ya dharura dhidi ya 1. Mheshimiwa John Heche, 2. Mheshimiwa John Mnyika, 3. Hilda Newton, 4. Twaha Mwaipaja, 5. Bodi ya wadhamini wa Chadema. Maombi hayo wanaomba wajibu maombi tajwa hapo juu wakamatwe na kuwekwa gerezani kuwa wamekiuka amri ya mahakama ya tarehe 10 Juni 2025. Wanadai kuwa mmekuwa mkihutubia vyombo vya habari, kufanya mikutano na vikao mbalimbali kinyume na amri hiyo. Lakini makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche akaja kuriposti taarifa hiyo toka kwa Hilda Newton na kuandika: hii nchi ni ya kwetu, hakuna atakayetutisha chochote, sio gerezani wala kifo. Sisi ni raia wema tunaotaka kuona haki na usawa katika nchi yetu. Naye mwanaharakati Maria Sarungi akaja kuandika: Hilda Newton amefanya vikao gani? Ila hawa Issa Mohamed wanatafuta kuchukiwa, wamepanga kuishi wapi? Yana mwisho haya, mnajijengea chuki na hasira kubwa. Haya, msiseme hamjashauriwa. Hilda Newton alirudi na kuandika: Saidi Issa Mohamed alikuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Zanzibar kwenye uongozi wa Mbowe. Hii ndiyo namba yake, msalimieni ndugu zangu, mpaka uko WhatsApp yupo. Kisha akaweka namba ya simu ya Saidi Issa Mohamed, ambapo sisi hatuwezi kuiweka hapa, lakini tunaweza kusema tu kile ambacho amekiandika Hilda Newton. Maombi haya ya kukamatwa kwa viongozi hawa wa Chadema yameombwa kwa hati ya dharura, yani hati ya haraka haraka na Saidi Issa Mohamed ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa Chadema kule Zanzibar. Ikumbukwe Saidi Issa Mohamed na wenzake ndio walioifungulia Chadema kesi ya kudai mgawanyo wa mali, kwamba Zanzibar hawakupewa mgawanyo wa mali na kusababisha kuzuia kufanyika kwa ile mikutano ya hadhara, lakini kuzuia kutumika kwa mali zote za Chadema ikiwemo pamoja na ofisi, makao makuu, lakini rasilimali na magari yote ya Chadema pia yakaweza kuzuiwa na mahakama. So baada ya kesi ile kwenda vizuri, sasa hivi Chadema wakiwa wanaongea kwenye press na nini, inadaiwa Saidi Issa Mohamed ameenda kufungua tena hati ya dharura ya kuomba wakamatwe, akidai kwamba wamevunja Yale masharti ambayo walipewa, yani wanafanya vikao wakati anadai walizuiwa kufanya vikao. Ukirudi kwa huku nyuma, wapo wanaosema Said Issa Mohamed na wengine kwenye duru za siasa wanatumika na upande mwingine ili kuwadhoofisha Chadema, kuwafanya Chadema waache kufokasi na mambo ya demokrasia, lakini pia uchaguzi unaoendelea nchini, na kubaki wanapambana kushindana ama kupambana mahakamani na kina hawa Said Issa. Hizo ni baadhi ya mawazo na comment za watu ambazo zipo kwenye posti hizi ambazo zimeweza kupostiwa na viongozi hawa wa Chadema. Hivyo taarifa hii inamaanisha kama mahakama watakubali hati ya dharura, basi muda wote unaweza ukasikia viongozi hao wa Chadema wameweza kukamatwa na wao wakaungana na Lissu kule mahakamani. Hivyo ni kama Chadema itakuwa ipo ndani, kwa sababu mwenyekiti atakuwa yuko ndani, makamu mwenyekiti atakuwa yuko ndani, katibu mkuu atakuwa yuko ndani. Hivyo na bodi ya wadhamini nayo imetakiwa pia nayo kukamatwa, nayo itakuwa ndani. Lakini kwenye duru la siasa upande mwingine wapo wanaosema haya yanaendelea labda ili kuzuia ilo fukuto ambalo linatajwa kwamba huenda likatokea tarehe 29 Oktoba, wanaharakati wakiwa wanahamasisha wananchi kujitokeza kwa maandamano ya amani. Sasa huenda wanahofia kwamba viongozi hao wa Chadema wakiwepo wako uraiani, kama alivyoandika mwanaharakati John Jobless kwamba wanaweza kutia nguvu zaidi kwenye hilo. Hayo ni mawazo tu ya mtu na sisi Mseto Media tunakuletea, lakini sio taarifa iliyothibitishwa, bali ni mawazo ya mtu. Nikukumbushe mtazamaji wangu ambaye ndio kwa mara ya kwanza unatutizama, hakikisha umejiunga na wengine wote wanaopenda habari za ukweli na uhakika kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa nzuri na za kweli na zenye uchambuzi kama hizi. Bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Lakini pia unaweza kushare taarifa zetu na watu wengine. Yote ya yote, tuachie komenti yako hapa chini juu ya taarifa hii ya kuhusu kukamatwa kwa viongozi wa Chadema akiwemo John Heche ambaye huyu ni makamu mwenyekiti Chadema Bara, Mheshimiwa John Mnyika katibu mkuu Chadema Taifa, Hilda Newton huyu ni kiongozi na mwanachama wa Chadema na mwanaharakati wa chama hicho. Twaha Mwaipaja pia ni viongozi kwenye vijana, lakini pia ni mwanachama wa Chadema na mwanaharakati wa chama hicho. Bodi ya wadhamini wa Chadema pia nayo imewekwa kwenye listi hii. So hii ndio taarifa ambayo imeweza kutokea na kazi yetu kukuletea kila lile linalotokea. Comment yako ni kitu cha msingi sana na sisi tunakwenda kuisoma.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.